Assalamu alaikum na habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC. Karibu katika kipindi cha habari za mawio. Leo ni Jumapili tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2025, sawa na mwezi 30 mfungo 9 mwaka 1447 Hijiria. Niliye tayari kukuunganisha na maripota wetu asubuhi hii ni mimi mtangazaji wako Abdallah Mfaume, na haya ni miongoni mwa utakayoyasikia.
Baada ya kufika nyumbani kwangu nikapigiwa simu kwamba na mwanawe hasa wa kumzaa, ami baba kazama hapa, ameshaokolewa. Mimi nikamwambia ina maana kumbe umeenda pwani? Akaniambia ndiyo. Basi mimi nakuja. Nikatoka pale, nilipofika pale ameshughulika, anasema hatujamuona, tujeni kesho. Bahati nzuri mmoja akasema ah, huyu hapa kumbe hayuko maji mingi, huyu hapa maji madogo tu.
Wamemshambulia, wamemjeruhi kwa kweli, mkononi, mkono ndo wamejeruhi sana, kwa sababu damu hazizuii kweli kweli. Mgongoni huko wamempiga marungu na mabapa ya mapanga, kichwani humo wamemdunda mawe, walikuwa wanachukua mawe wanampiga piga hivi kama makonzi vile.
Na moja kwa moja tunakianza kipindi hiki kwa taarifa yake Si Ajabu Abdallah inayoelezea kuhusiana na mwili uliopolewa katika kisiwa cha Tele.
Kikosi cha zimamoto na uokozi jana majira ya saa 1 za asubuhi umefanikiwa kuopoa mwili wa mtu mmoja ambaye hajafahamika jina wala anapoishi baada ya kuonekana mwili huo ukielea katika kisiwa cha Tele, shehia Shakani, wilaya Magharibi B. Mkuu wa kikosi hicho Haji Pandu Hamadi anaeleza walivyofanikiwa kuopoa mwili wa kijana huyo.
Siku ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 12 2025, mnamo majira ya saa 1 dakika 50 asubuhi, kikosi cha zimamoto na uokozi makao makuu kilipokea taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa ndugu Faki Hamis Kombo inayoeleza kwamba eneo la kisiwa Tele umeonekana mwili unaelea baharini. Kikosi chetu kilifika eneo hilo na bado mwili huo ulikuwa uko ndani baharini. Tukio hili likimhusisha kijana ambaye hakufahamika jina lake wala anakotoka. Kijana huyu mwenye jinsia ya kiume anakisiwa kufika miaka 35. Kikosi cha zimamoto na uokozi kinachopambana na majanga baharini kilifika eneo hilo la tukio mnamo majira saa 2 kamili za asubuhi na kuweza kuutoa ndani ya maji mwili huo mnamo majira ya saa 2 dakika 10 za asubuhi na kuukimbiza hospitali ya Chumbuni. Chanzo la tukio hilo mpaka tunaondoka kwenye la tukio halikuweza kufahamika.
Msimamizi wa hospitali ya wilaya Chumbuni Dr. Khalfan Khamis Amor amethibitisha kufikishwa kwa mwili huo.
Tulipokea mwili kutoka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokozi Zanzibar uliookotwa ukielea baharini maeneo ya Tele Kisiwani. Mwili huo haukuweza kutambulika kwa majina na ilikuwa tayari umeshaanza kuharibika na kutoa harufu, hivyo kwa haraka umekabidhiwa watu wa ustawi wa jamii ili kuendelea na taratibu za mazishi.
Mawio ilimtafuta Sheha wa Shakani Mwanaisha Khamis Rashid ili kutaka kujua iwapo ana taarifa yoyote ya kuripotiwa kupotea kwa mtu, naye amesema
Yule mtu hajulikani hata sura yake kwa sababu ashaanza kuharibika. Mimi sina taarifa yoyote ya kuripotiwa kama kuna mtu ambaye amepotea baharini. Katika ofisi yangu haijaja taarifa hiyo.
Nikiripoti kutoka Shakani, wilaya Magharibi B, Sijabu Abdallah, habari za Mawio.
Kwa upande mwingine, nako huko Kisauni, familia ya Ali Omari ikakumbwa na huzuni baada ya baba huyo kuzama baharini. Zaidi na Ridhiwana Hamisi.
Ali Omar Suleiman mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kisauni Mkunazi Samaki, jana ameiachia huzuni na majonzi familia yake baada ya kuzama na kufariki wakati alipokuwa akiogelea yeye na watoto wake katika pwani ya Mazizini, shehia Migombani, eneo la Mawe Matatu, wilaya ya Mjini. Mawio amezungumza na wanafamilia wa marehemu, wameeleza namna walivyopata taarifa ya kijana wao huyo kufikwa na janga la kuzama.
Mimi nilikwenda mpaka kwake, nilipofika tukasalimiana, akanambia mimi nenda zangu mjini. Nikamwambia basi sawa, mimi nachukua mzigo wangu, baadaye tutaonana. Baada ya kufika nyumbani kwangu nikapigiwa simu kwamba na mwanawe hasa wa kumzaa, ami baba kazama hapa, ameshaokolewa. Mimi nikamwambia ina maana kumbe umeenda pwani? Akanambia ndiyo. Basi mimi nakuja. Nikatoka pale, nilipofika pale ameshughulika, anasema hatujamuona, tujeni kesho. Bahati nzuri mmoja Akasema ah, huyu hapa kumbe hayuko maji mingi, huyu hapa maji madogo tu. Akachukuliwa pale.
Kwa mujibu wa taarifa alikwenda kupeleka wanawe kujichangamsha mwili tu pale na kukogakoga pwani, lakini sasa kwa mujibu wa maelezo anasema kwamba tayari yule mtoto nafikiri maji alikuwa na nini, kwa hiyo katika kumuokoa mwanawe ikabidi akamtoa mwanawe, ikabidi yeye ndo akaanguka na kujigonga na jiwe kwenye bahari, kazama yeye akaanguka kifudifudi pale.
Msimamizi wa hospitali ya wilaya Chumbuni, Halfan Hamis Amur, amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa marehemu.
Usiku wa kuamkia tarehe 20 Disemba 2025 tulipokea mwili wa Ali Omar Suleiman, mkazi wa Kisauni, aliyefariki maeneo ya Migombani kwa ajali ya kuzama baharini. Kwa sasa mwili wake tayari tumeshakabidhi familia kwa ajili ya kuendelea mazishi.
Marehemu Ali Omar amezikwa jana katika makaburi ya Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B. Nikiripoti Rizwana Hamis wa habari za Mawio.
Mwingine ambaye hajafahamika jina lake amefariki dunia kwa kugongwa na gari usiku huko Mwanakwerekwe. Taarifa kamili ya tukio hilo tumsikilize Salma Hamisi.
Mwanamume ambaye hajafahamika jina wala anapoishi, anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35, usiku wa saa 10 kuamkia jana amefariki papo hapo baada ya kugongwa na gari yenye namba za usajili Z207 JHA iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Saidi Abasi Mohamedi huko eneo la makaburi ya Mwanakwerekwe. Inadaiwa kuwa dereva huyo alikuwa akitokea Taveta kuelekea Mwanakwerekwe sokoni. Kufika eneo la tukio alimgonga mtembea kwa miguu huyo. Mwili wa marehemu huyo ulifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Chumbuni kama anavyoeleza msimamizi wa hospitali hiyo Dr. Khalfan Hamis Amur.
Tarehe 20 Disemba 2025 tumepokea mwili kutoka kwa watu wa ustawi uliookotwa maeneo ya barabarani Kwerekwe makaburini. Inasadikika kwamba aligongwa na gari. Mwili huo ni wa jinsia ya kiume mwenye umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Bado hajatambulika majina yake, ila muonekano wake ni mrefu mweusi kidogo na mwenye unene wa wastani. Hivyo marehemu amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ili kusubiria watakaojitokeza kama ni ndugu zake ili kuendelea na uchunguzi na kukabidhiwa kwa ajili ya mazishi.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, dereva aliyesababisha ajali hiyo anashikiliwa kituo cha polisi Mwanakwerekwe. Kutoka Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Huko Piki nako Zaharani akashambuliwa kwa mapanga wakati alipomhoji mtu aliyemkuta juu ya mkarafuu. Taarifa zaidi na Hasani Mselem.
Zaharani Yahya Othman mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji cha Tundwa, shehia ya Piki, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, amefikishwa katika hospitali ya wilaya ya Kizimbani kwa matibabu baada ya kushambuliwa na vijana sita wanaodhaniwa kuwa ni wezi. Akiijuza Mawio kuhusu tukio hilo, mkwe wa Zaharani Yahya Othman, Muhammad Khatibu Mbaruk, amesema
Juzi alfajiri anakwenda zake Konde, alipofika huko shamba saa 12 kamkuta mmoja juu ya mkarafuu anachuma karafuu. Kwa hiyo akamuuliza, wewe ule uko juu nani? Akaambia haya, shuka. Kushuka akashuka nacho kisu mpaka chini, ule mkwe wetu sie akarukiwa, akamtoa panga hapa kwenye bega. Tokea juzi mkono ule unamsumbua mwenyewe kwa sababu kavimba sana ule mkono ule utafunwa, kaenda hospitali. Sasa leo katoka na mkwe wake, wameenda huko shamba. Sasa wale wamewaona wanaenda shamba, kwa hiyo wale ndio walipotoka na mapanga sasa wakafuata kule bondeni. Walipofika kule sasa wataka kutia adabu, wako sita, wamemshambulia, wamemjeruhi kwa kweli mkononi, mkono ndo wamejeruhi sana kwa sababu damu hazizuii kweli kweli, mgongoni huko wamempiga marungu na mabapa ya mapanga, kichwani humo wamemdunda mawe, walikuwa wanachukua mawe wanampiga piga hivi kama makonzi vile.
Hamisi Hamadi Hamisi ni mwenyekiti wa polisi jamii shehia ya Piki, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kutaja chanzo cha kukithiri kwa matukio ya uhalifu katika shehia hiyo.
Tatizo linalojitokeza hapa ni wazee. Hawa watu wazee, watoto wao wazee wao wanawakimbia kwenda kuingia kifua. Najaribu kuzungumza nao, lakini hata pale hii inakuwa ngumu kwa upande wetu kufanya kazi yetu kwa weledi kweli. Kwa baya zaidi, maanake imefikia hatua mpaka wao jamaa wakikanywa, kinachotokea kama una mali yako kwa una mikarafuu michanga, wanaenda kuikata, wanaichonga, wanaifanya. Yaani ni matokeo makubwa sana kiasi kwamba ni jambo limekuwa kubwa mno kwa sasa katika kijiji chetu.
Kutoka kijiji cha Tundwa, shehia ya Piki, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Hassan Mselem.
Usafiri wa kuingia na kutoka Mafia ni kizungumkuti. Ili usafiri lazima tiketi ukate usiku. Khadija Waziri na taarifa kamili.
Suala la usafiri wa kuingia na kutoka kisiwani Mafia imekuwa bado kizungumkuti kwao, na baadhi ya wananchi wameeleza kwa sasa inawabidi waamke saa 10 alfajiri kufuata tiketi, hali ambayo imekuwa ngumu kwao.
Leo hii wananchi wa wilaya ya Mafia tunategemea usafiri wa meli ya MV Kilindoni.
Usafiri kuna muda wa kukata tiketi, lazima tutoke saa 10 za usiku twende kule.
Ninachoomba mimi tufanyie angalau meza mbili, tukae mistari miwili na kuweza kukata tiketi.
Nimegundua changamoto nyingi sana zinatukuta wana wa Mafia kutokana na usafiri wa meli, na mara nyingi meli zinapoingia Mafia kuharibika huwa ni jambo jepesi zaidi. Ukweli uko pale pale, tusidanganyane kwamba Mafia usafiri wetu ili uwe sawa kwa 100% lazima bandari ielekee Kisiyu, vinginevyo tutaongopeana. Meli zinazokuja nzuri za viongozi wetu ndio nzuri, lakini zinaharibika kupitia njia zinazopita.
Akizungumza na Mawio, Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya hiyo, amefafanua huku akitoa wito kwa abiria kuwasilisha taarifa za wanaokata tiketi kinyume na sheria ili waweze kuchukuliwa hatua na waweze kusafiri kwa usalama.
Kuna ishu ya ubadhirifu na kuongeza gharama za tiketi za meli imezungumzwa sana na imeibua hisia kali sana kwa wananchi. Haiwezekani mwananchi meli gharama yake ni chini ya 20,000 mtu akauziwe tiketi 25,000. Na kama mnajua nani anafanya nani huo ulanguzi huo, semeni. Mimi tuma hata message fulani ipo. Sasa kumbe hela za moto mbona zipo? Zipo hela. Kwa hiyo niwaombeni sana, amekutaka hela, njoo chukue, zipo. Hata akitaka 50,000 kwa tiketi moja, njoo mwambie sawa, ngoja nikachukue kwa wakala.
Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.
Na sasa tujiunge na Juma Ture, anakuja na taarifa ifuatayo.
Kufuatia uamuzi wa shehia za jimbo la Tunguu kuanzisha ulinzi shirikishi jimbo hilo, baadhi ya masheha wa jimbo la Chwaka na Uzini wamehamasika kuanzisha umoja kama huo ili kupambana na uhalifu kwa urahisi unaoongezeka siku hadi siku katika shehia zao. Sheha Marumbi Juma Hamza wa jimbo la Chwaka na Sheha Mitakawani Ali Juma Haji jimbo la Uzini wameeleza.
Sisi kwa upande wetu jimbo la Chwaka tumeupokea vizuri. Kama kutakuwa na ulinzi shirikishi wa pamoja, basi hata mtu akaweza kufanya ule uhalifu, itakuwa ni rahisi pia kuwakamata hao wahalifu wenyewe.
Kwa kweli utaratibu ni mzuri sana, tutapata faida kubwa, ushirikiano ni mkubwa sana, tutapata manufaa makubwa katika maeneo yetu haya, hasa matatizo makubwa makubwa vijana, matatizo ya wizi wizi tu. Tukifanya hiyo, ina maana utaratibu wa mambo ya wizi yatapungua. Mashauri zangu na washauri tushirikiane ili tuweze kuondoa uhalifu mdogo mdogo ambao unajitokeza katika maeneo yetu.
Mwenyekiti wa masheha wilaya ya Kati Ali Yusufu wa jimbo la Tunguu amesemaje kuhusu hali hiyo?
Tulikutana majimbo yote matatu, jimbo la Tunguu, jimbo la Chwaka na jimbo la Uzini katika skuli ya Kibele. Pale tumeondoka na azimio, jimbo la Chwaka waanzishe kwao, jimbo la Uzini, Tunguu ndio tayari. Kuna lengo hasa kuelekea kwamba kuwa na ulinzi wa pamoja wa wilaya nzima. Kimsingi mimi nafurahia hilo jambo, kwani kuwepo kwake litatulijengea hamasa kupambana na swala zima la uhalifu ndani ya sheria zetu, kwa sababu Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mnapoungana mkiwa wengi, mkiunganisha nguvu, mnaweza kukabiliana na chochote kile ambacho kipo mbele yenu.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio kwa leo. Mimi ni Abdallah Mfaume, nikutakie asubuhi njema.